Bana, Bongo hatuishiwagi kabisa vituko sisi. Halafu mara nyingi mimi nakwambiaga tu kwamba Bongo usihame, na ukihama hakikisha unaendelea kufuatilia Instagram akaunti za macelebrity wetu kutokea hapa nchini Tanzania, kwa sababu huko ndiko ambako vituko tofauti tofauti vinapatikana bwana. Ni siku chache kabisa zimepita tangu dada yetu Shishi Food, Shishi Gang, Shishi Trump kama ambavyo amekuwa akijiita mwenyewe avalishwe pete na jamaa yake bwana, au sio bwana, photographer mwenyewe au vipi? So watu wamekuwa wakiongea sana, lakini pia nikukumbushe tu kwamba juzi kati Baba Levo alisema moja kati ya kitu ambacho hataki kabisa kujihusisha nacho ni haya mahusiano ya Shishi Baby, alafu akatusanua kwamba hawa watu bana wana drama nyingi sana. Yaani haiwezekani pete uinunue mwenyewe halafu unavalishwa unakuwa unalialia hivi kama unaona viaibu fulani hivi. Hatari sana. So akatusanua na ikaonyesha kama Shishi bwana ile pete alinunua mwenyewe akampa Mr. Photographer amvalishe. So hamna kitu ambacho kwake ilikuwa surprise, but aliamua kutufanyia movie fulani hivi. Yaani ukimfuatilia Baba Levo unaona hajapenda kitu pale. So ukiachana na hizi mambo zote za Baba Levo, kilichofanya nikuletee hii kitu hapa ni kwamba naona watu wanatokwa na povu sana mtazamaji. Baada ya Mr. Photographer kumvalisha Shishi hii pete hapa mambo yamekuwa mengi sana. Kuna jamaa kaandika hapa, ngoja nipitie kidogo, sio mbaya kama nikipitia afu nikakupa hii kitu hapa. Anaitwa Jonathani Kipara One. Ukipita huko Instagram nafikiri utamuona. Kaandika, kwa hiyo anaenda kukaa kwenye nyumba waliojenga wenzake. Yaani ni kwamba huyu jamaa baada ya kumchumbia Shishi, ina maana kinachofuata ni kwamba anaenda kuishi kwenye nyumba ambayo wamejenga wenzake. Shilole kauliza, nyumba alojenga nani? Jamaa akajibu, ni nyumba ambayo amejenga Shishi, Nuhu na fundi. Yaani ni vituko hatari sana. Yaani ni nyumba ambayo alijenga Shilole, akaja akajenga Nuhu Mziwanda, alafu akaja akajenga fundi gereji. Hapa namzungumzia Uchebe One. Bwana. So utaona kama kuna vitu vingi vinakuwa vya ajabu sana. Alafu Shilole chini pale akajibu kwamba hata bei ya tofali hawajui ya watu na wataja bwana. So kama vipi mute tu. Kuna taarifa nyingi nimekuwa nikizipitia hapa zinazohusiana na haya mahusiano ya Shilole. Kuna watu wana hisi kama Shilole anapenda sana hawa vijana wadogo wadogo na anapenda kuwalea, kwa sababu tunaona asilimia karibu kubwa ya mashemeji wote ambao sisi tumewafahamu kupitia dada yetu Shilole wanakuwa kama, sijui niiweke vipi, lakini nikisema wanaolewa sijui kama itakuwa nzuri, nafikiri haina maana nzuri kidogo, lakini wanaishi sana nyumbani kwa Shilole, sio wanaume ambao wanamuoa na kumpeleka nyumbani kwao. Kwa hiyo Shilole amekuwa kama ni mtu ambaye anapenda wanaume ambao ana uwezo wa kuwalea yeye mwenyewe na sio wao kumlea, na ndio maana mahusiano yakivunjika anawafurumusha na mabegi au vipi bana. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanazengwe kama inakuwa wanajiuliza maswali why. Na ukifuatilia saizi za wanaume ambao Shilole amekuwa nao kwenye mahusiano, ni kama one level hivyo, wako level moja, yani hawajaachana kihivyo. Ukimwangalia Uchebe, ukija Nuhu, ukija Mr. Photographer wetu sasa hivi ni level, wako same level, yani ni watu ambao wako sehemu ile ile tu yani. So baada ya tukio la pete kufanyika, watu wakawa wanajiuliza baada ya hili tukio la pete nini kinatokea, wanaenda wapi? Wanaenda nyumbani kwa photographer, na ninachokisikia sasa hivi ni kwamba Mr. Photographer amehamisha vitu vyake vyote, vipo kwenye nyumba ya bibie Shishi Baby, Shishi Gang, Shishi Food pale bwana, amehamishia vitu kwa dada yetu Shilole bwana. Kwa hiyo maisha yanaendelea kule, na yeye siku kikinuka akitimuliwa, basi na mabegi yake mchana kweupe atatafuta njia. Sio kwamba labda yeye ndo atamfukuza Shishi, lakini Shishi atamfukuza kama kilichomkuta Uchebe. Lakini pia Mziwanda Nuhu alibebeshwa mabegi kutoka kwa dada yetu bwana, akaambiwa safari ama akaambiwa njia nyeupe.
Bana, so lakini pia Shishi amesema kwamba hawa wanaume wanaotajwa kwamba amejenga naye nyumba hawajuagi hata bei za tofali, mtazamaji. Kwa hiyo utaona kama mambo ni mengi, ni mengi sana. Alafu Bongo ndo hapo napokuambia usihame, na ukihama hakikisha unafuatilia celebrities wetu hapa Tanzania kwa sababu vituko haviishagi bana. Juzi umeona dada yetu Shishi kavalishwa pete, alafu baada ya dakika fulani hivi kazimia. So Baba Levo bana amedoubt kwamba hivi vitu amevichoka, alafu hana huo mpango wa kuingilia kabisa haya mambo. So huenda hata vitu ambavyo vilitokea kwa Mr. Uchebe, lakini pia sio huenda tu, Baba Levo kasema kwamba moja kati ya kitu ambacho yeye kama yeye pia alishiriki kwenye harusi ya Uchebe, vitu vingi alivifanya Shilole, pete alinunua Shishi. Anasema ilifikia sehemu alimwambia Uchebe achangie mpaka pesa ya madensa, lakini mzee baba hakuweza kuchangia, alikuwa na 60,000 tu. Hatari sana. Kwa hiyo dada yetu Shishi bana ni kama anapenda sana kulea vijana vijana. So simaanishi vijana mkikosa pa kwenda basi mtafute dada yetu, ama mkikosa kazi mwende kwa dada yetu Shishi. Lakini Shishi bana amekuwa na hizi kasumba. Sijui akiachana na Mr. Photographer nini kitafuata. Tusubiri yetu macho bana. Lakini Baba Levo diwani Mustafa anaonekana hajapendezewa kabisa na mahusiano ya dada yetu Shishi Baby kutoka Shishi Gang pale. Bana, mimi naitwa Samba. Hii ni Gospel Unlock. Tuna subscribe, tuna comment, tuna turn on notification, kengele na kitu kingine kinakuwa kinafanya vizuri kabisa. Mimi naitwa Samba, hadi time nyingine.